Mwaka 2009, baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika wenye mataifa 53 huko Ethiopia, Muammar Gaddafi aliwaambia viongozi wa Afrika ambao walikusanyika katika mkutano huo, alisema, nitaendelea kusisitiza kwamba mataifa yetu huru yafanye kazi ili kufanikisha kuwa na muungano wa Afrika, kwa maana ya United States of Africa. Hii ilikuwa ni kauli ambayo ilipendekezwa na Kanali Muammar Gaddafi, ambaye pia alipendekeza kuundwa kwa jeshi moja la pamoja la Afrika, kuwa na sarafu moja ya Afrika pamoja na passport moja itakayowezesha Waafrika kusafiri kwa uhuru kote barani Afrika, kwa sababu aliamini kwamba bara la Afrika likiwa limeungana lingeweza kujitegemea kisiasa, kiuchumi na kujiondoa kwenye utegemezi wa mataifa ya Magharibi. Lakini muda mfupi baada ya Muammar Gaddafi kutangaza pendekezo hilo, alikumbana na changamoto nyingi sana, ikiwepo baadhi ya viongozi wa Afrika ambao wengine waliunga mkono pendekezo la Muammar Gaddafi, lakini walikuwa na mashaka kuhusu ufanisi wake, na wengine walikuwa wanasema kwamba haitafanikiwa kutokana na sababu za tofauti za kisiasa, kiuchumi pamoja na tofauti za kitamaduni kati ya mataifa ya Kiafrika. Wengine walihofia kwamba pengine Muammar Gaddafi angeutumia umoja huo kwa manufaa yake binafsi na kuhodhi madaraka badala ya kuhimiza ushirikiano wa kweli. Hii ilikuwa ni moja kati ya pendekezo la Kanali Muammar Gaddafi ambalo alilipendekeza wakati huo. Sasa miaka miwili baadaye, Kanali Muammar Gaddafi alikuja akauawa kifo kibaya sana mwaka 2011, na aliuawa akiwa madarakani, na aliuawa wakati ndoto yake hiyo ilikuwa bado haijatekelezwa. Na inatajwa kwamba kifo cha Kanali Muammar Gaddafi kilihusishwa pia na mipango hiyo ya kutaka kuitengeneza United States of Africa, ambayo ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa nchi za kimagharibi ambazo zenyewe zilikuwa zimezoea kufanya unyonyaji pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo nchi za kimagharibi ziliona ni kama kuna namna Muammar Gaddafi anafungua kodi ambazo wao walikuwa wamezificha kwa kipindi kirefu zaidi. Kwa nini nimeanza na hiyo story? Nimeanza na hiyo story kwa sababu hii. Kwa hivi sasa ukipita mitandaoni huko kuna petition moja inapitishwa ambayo inazungumzia kuwa na rais mmoja wa bara la Afrika, na rais huyo anatajwa kwamba anapendekezwa kuwa ni Ibrahim Traore. Mnafahamu Afrika ni moja kati ya bara ambalo limegawanyika, na namna ambavyo Afrika imegawanywa, yani imegawanywa hovyo sana. Yani moja kati ya bara ambalo limegawanywa hovyo ni pamoja na bara la Afrika. Na mgawanyiko huu haukuja kwa bahati mbaya, ulikuja kwa sababu maalum ambazo zilitengenezwa na wakoloni ambao walijua kama wangeliacha bara la Afrika likiwa na umoja, basi wasingeweza kulitawala pamoja na kuiba rasilimali zake kwa urahisi. Kwa hiyo ili Afrika isiwe na sauti moja, walilazimika kuligawa bara hili katika vinchi vidogo vidogo kwa nia ya kulitawala pamoja na kuiba rasilimali zake. Sasa kumekuwa na nia ya kuwa na Afrika ambayo imeungana, kwa maana ya kuwa na kiongozi mmoja wa Afrika kwa miongo mingi sana, kuwa na sarafu moja na aina moja ya uchumi, kwa maana ile economic system. Na wazo hili limekuwa likikutana na changamoto nyingi sana za viongozi kama ambavyo nimewaambia, nilikuwa ni wazo la Kanali Muammar Gaddafi. Sasa kwa hivi sasa kuna ombi la kumfanya Ibrahim Traore kuwa rais wa Afrika ambalo limeanza kupata nguvu kubwa sana, licha ya kwamba ninafahamu kuna changamoto nyingi sana ambazo zitakutana nazo. Harakati kwa hivi sasa ambayo inazidi kushika kasi barani Afrika inasukuma mabadiliko makubwa ya kisiasa. Uteuzi wa Kapteni Ibrahim Traore, rais wa mpito wa Burkina Faso, kama kiongozi wa serikali moja katika bara la Afrika. Ombi hili la kumfanya Traore kuwa rais wa Afrika na kuwaondoa madarakani viongozi wa sasa limepata uungwaji mkono mkubwa sana, licha ya kuchochea mjadala mpana kuhusu mustakabali wa bara hili. Lakini ombi hili linamaanisha nini? Na je, mabadiliko haya ni ukweli yanaweza yakakubalika? Yaani leo kiongozi wa Rwanda akubali kuwa chini ya Ibrahim Traore? Leo kiongozi wa Kongo akubali kuwa chini ya Ibrahim Traore? Leo kiongozi wako wa Tanzania akubali kuwa chini ya Ibrahim Traore? Je, Uganda vipi? Kenya vipi? Mataifa mengine ambayo yapo Afrika yanaweza yakakubali kuongozwa na Kapteni Ibrahim Traore?
Kwanza tuchukue historia kidogo. Ibrahim Traore tunafahamu ni kiongozi wa mpito ambaye aliichukua Burkina Faso mwaka 2022 baada ya mapinduzi ya kijeshi ambayo yalimuondoa yule rafiki yake anayefahamika kama Paul Henri Damiba. Tangu wakati huo Bwana Ibrahim Traore amejiimarisha na kujipambanua kwamba yeye ni mpinga ubeberu na mtetezi wa uhuru wa Afrika. Na hii ndio imempa nguvu kubwa sana ya kuwa ndiye kiongozi ambaye pengine kwa hivi sasa anapendwa sana barani Afrika. Chini ya uongozi wake, Burkina Faso imeanza kujitenga na ushawishi wa mataifa ya Magharibi hasa Ufaransa, huku ikijijenga na kutengeneza ushirikiano imara na mataifa mengine ya Afrika pamoja na nguvu ambazo zinaibukia duniani kama Urusi pamoja na China. Na chini ya utawala wa Bwana Ibrahim Traore tumeona wameanzisha ule ukanda wa Sahel ambapo wameanzisha passport yao, lakini pia wamesema wana mpango wa kuanzisha sarafu yao pamoja na kuanzisha jeshi lao katika ule ukanda wa Sahel. Na kwenye huo ukanda wa Sahel, mataifa ambayo yamefikia makubaliano hayo kuna Mali, kuna Niger pamoja na hiyo Burkina Faso. Sasa kumekuwa na ombi la kumfanya Traore kama rais wa Afrika. Linatokana na nini? Kwanza linatokana na kutoridhika kwa wananchi wengi na uongozi wa sasa wa viongozi katika mataifa ya Kiafrika. Wafuasi wa harakati hii wanaamini kwamba viongozi waliopo wanatii maslahi ya mataifa ya Magharibi badala ya kuwatanguliza wananchi wao. Sasa wanaounga mkono ombi hili wamependekeza Afrika ipate kiongozi ambaye kwanza atatetea uhuru wa Afrika ili kuunda taifa moja lenye nguvu kubwa ya kiuchumi na kisiasa. Pili, awepo mtu ambaye anapunguza utegemezi wa taasisi pamoja na misaada ya mataifa ya Magharibi. Tatu, apatikane kiongozi ambaye anaweza kupambana na ufisadi kwa vitendo kwa kuwaondoa madarakani viongozi waliotuhumiwa kwa ubadhilifu na kujinufaisha katika mali za umma. Lakini apatikane kiongozi ambaye anaweza kufanya Afrika ijitegemee kiuchumi kwa kuimarisha viwanda, maendeleo ya teknolojia pamoja na usimamizi wa rasilimali zilizopo katika bara la Afrika. Hizi ni hoja za msingi sana ambazo hata wewe ambao unatufuatilia sasa hivi inawezekana pia unaziunga mkono. Sasa swali la msingi linakuja, je, Afrika inaweza kweli kuwa na rais mmoja? Hapa kipengele ndio kipo. Wazo la kuwa na rais mmoja wa Afrika sio jipya, maana nimekuambia viongozi ambao wamewahi kufikiria hivyo. Kiongozi kama Kwame Nkrumah, Muammar Gaddafi, Thomas Sankara waliwahi kupigia debe wazo la muungano wa Afrika. Hata hivyo, kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinasababisha pengine watu wasiwe na fikra moja ya kuitengeneza Afrika kuwa na kiongozi mmoja. Kwanza wanasema changamoto ya kwanza ni miundo ya kisiasa. Afrika kwa hivi sasa ina mataifa 54 ambayo ina mifumo tofauti ya kisiasa, itikadi, lakini pia maslahi. Hivyo kuyaunganisha chini ya rais mmoja kunahitaji mabadiliko makubwa ya kikatiba pamoja na diplomasia. Lakini tofauti za kiuchumi, kuna pengo kubwa la kiuchumi kati ya mataifa ya Afrika. Nchi kama Afrika Kusini na Nigeria zenyewe zina uchumi mkubwa sana katika bara la Afrika, lakini nyingine zinakabiliwa na umaskini ambao umekithiri. Tazama mataifa kama ya Zimbabwe kule, tazama mataifa kama ya Malawi, ni mataifa ambayo yana changamoto kubwa sana ya kiuchumi. Lakini pia changamoto nyingine ni zile athari za kiukoloni. Mataifa mengi ya Afrika bado yanakabiliana na mipaka ambayo iliwekwa na wakoloni, hali ambayo inachochea migogoro ya kikabila na kisiasa. Nadhani hili mnaliona kile ambacho kinaendelea kule Kongo. Lakini pia nakumbuka mmewahi kuona kile ambacho kimewahi kutokea kati ya Tanzania pamoja na Rwanda. Sasa pia changamoto nyingine ni upinzani kutoka mataifa ya Magharibi, kwa sababu Afrika imekuwa na mshikamano chini ya kiongozi kama Ibrahim Traore, inaweza kuwa tishio kwa ushawishi wa mataifa ya Magharibi, jambo ambalo linaweza kuibua upinzani mkubwa wa kimataifa. Kwa hiyo hili ni moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo inaweza ikafanya jambo hili likashindikana. Sasa kwa nini kiongozi Ibrahim Traore licha ya umri wake mdogo aliyokuwa nao, kwa nini wanamuona anaweza akasimama kama kiongozi wa bara hili la Afrika, akasimama as a president? Kwanza ni msimamo wake mkali dhidi ya ukoloni. Ameshughulikia kwa uthabiti kuondoa majeshi ya Ufaransa nchini Burkina Faso. Amekata uhusiano wa kiuchumi na Ufaransa, jambo ambalo linaendana na matakwa ya Waafrika wengi ambao wanapinga athari za ukoloni mamboleo. Yaani sasa hivi ukichukua vijana 10, kwenye wale vijana 10 ukawaambia mnaelewa nini kuhusu athari za ukoloni, vijana 8 watakuambia athari za ukoloni, tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Lakini pia wanasema Ibrahim Traore ni kiongozi kijana akiwa na umri wa miaka 36 peke yake. Kwa hivi sasa anatambulika kama mwakilishi wa kizazi kipya cha viongozi wa Afrika.
akitofautiana na wanasiasa wa zamani waliokaa madarakani kwa muda mrefu zaidi. Lakini jambo jingine ambalo anamtaka Ibrahim Traore ni uzoefu wa kijeshi na mkakati aliyokuwa nao. Kama afisa wa jeshi amedhihirisha uwezo wa kushughulika na changamoto za kiusalama, hasa vita dhidi ya ugaidi, jambo ambalo linaathiri mataifa mengi sana ya Afrika. Na mataifa mengi sana ya Afrika yanakumbana na changamoto za athari za ugaidi kutokana na hivi vikundi vya kigaidi kufadhiliwa na mataifa ambayo ndiyo yanayotoa misaada katika nchi hizo ambazo zimeathiriwa na hizi athari za ugaidi. Lakini pia Bwana Ibrahim Traore wanasema yeye amekuja na mtazamo wa kujitegemea kiuchumi, kwa sababu amehimiza sana matumizi ya rasilimali za Afrika kwa manufaa ya Afrika wenyewe, huku akisisitiza mshikamano wa kikanda hususan katika eneo la Sahel. Nitawarudisha mwezi wa 7 mwaka 2024 mwaka jana, wakati kulikuwa kuna ile Russia Africa Summit ambapo viongozi wa Afrika walikutana kule Urusi. Moja kati ya hotuba ambayo alitoa Ibrahim Traore ambayo iliwafanya watu wengi sana Afrika wakamkubali ni pale aliposema, sisi tunahitaji, kama wewe labda ni magharibi unahitaji rasilimali zetu hatukupi, ila kama unahitaji kuja kujenga viwanda huku kwetu sisi hilo tunakubaliana na wewe. Kwa hiyo wanasema huyu anaweza kawa ni mkombozi zaidi. Na kimsingi Bwana Ibrahim Traore anaonekana ni kiongozi fulani mwenye maono ya tofauti sana, kwa sababu ombi hili la Ibrahim Traore kupitishwa kama kiongozi wa Afrika limepokelewa vizuri sana Afrika. Wafuasi wake wengi wanasema viongozi wa Kiafrika wameshindwa kushughulikia matatizo kama vile umaskini, ufisadi na unyonyaji wa rasilimali. Juzi mmeona ile kampuni ya Itawa kule Burkina Faso wamezindua magari ambayo yanatumia umeme, na magari hayo yanachajiwa kwa dakika 30 tu, jambo ambalo tuliona lilifanywa na Elon Musk ambaye ni mmiliki wa Tesla, ambaye ndio mwanzilishi wa yale magari ambayo yanatumia umeme ya Tesla. Sasa Ibrahim Traore pale Burkina Faso wametumia rasilimali zao wao wenyewe, wakandarasi wa kwao wao wenyewe, malighafi za kwao wenyewe, mpaka wametengeneza gari ambalo linatumia umeme. Lakini wengine wanaamini kwamba wazo la rais mmoja Afrika ni jambo ambalo haliwezekani kwa sasa, wakidhani udhaifu wa Umoja wa Afrika katika kutekeleza mabadiliko ya kisiasa ndiyo ambayo inaweza ikawa ni changamoto. Nataka nikuache na swali. Ingawa kunaweza kuwa na uwezekano wa kuwa na rais mmoja Afrika, je, binafsi yako wewe unaona kuna uwezekano kiongozi wako kwa nchi uliopo anaweza akakubali kuwa chini ya rais mmoja, kuwa chini ya mwamvuli wa Bwana Ibrahim Traore? Tukishapata majibu ya hili swali ambalo nimewauliza, hapo ndipo tunaweza tukauendeleza huu mjadala, tuone kama jambo hili linaweza likafanyika. Ijapokuwa ile petition imepata uungwaji mkono ambao haujawahi kutokea, hasa kwa vijana ambao wanatoka katika bara hili la Afrika.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.